Endapo atakuona utasababisha kifo chako wewe pamoja na mimi. Sijui unanielewa? Lakini pia ukifanikiwa kuipata ile karatasi ukaitia kwenye mkono wako bila kuonekana, akija akikuona atakuwa hana nguvu hata kidogo. Yaani wewe utakuwa umeshamaliza mchezo. Unanisikia?
Mimi nimekuelewa dada vizuri tu, na mimi nitafanya vile ulivyonielekeza, sitafanya tofauti. Naomba msaada wako.
Basi sawa, naomba nifate ndani, twende.
Nimekuelewa Bayo, na ipo sababu ya wewe kuweza kufika hapa katika chuo changu. Najua ulikuwa unafanya nini, na hata hapo awali pia najua ulikuwa unafanya nini. Umuhimu ni kwamba tupate huo ushahidi ambao wewe unauzungumza, ili mradi tubaini mtuhumiwa kwamba ananyongwa au anafukiwa akiwa mzima, na kuachia wewe katika hili, ili mradi tuweze kujaza nafasi iliyokuwa ipo wazi.
Lengo na madhumuni ya kuwaita huku Black Benja kwa sababu tunafahamu aina ya vyuo vingi sana hapa Tanzania. Kuna pesa inaitwa pesa ya bumu kwa ajili ya wanachuo, lakini katika chuo chetu sisi hiki cha uchawi hakina pesa ya bumu wala hakina pesa ya zumu. Yaani tafsiri yake ni kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kitakaweza kukusaidia wewe kipindi chote utakachokuwepo hapa chuo. Na mtambue kabisa kwamba hiki chuo ukija kuanza hautakiwi kurudi nyumbani mpaka miaka yako mitatu inapokuisha. Ni chuo cha siri na chuo hiki pia kina nguvu. Wote tutalifahamu hilo, si ndio eh?
Ndio.
Sasa basi, mie kama lecture au tuseme mwalimu wa field kama mnavyoniita nyiwe wapuzi, nimejiongeza. Nikaamua kuwapigia wale Da Safari pale Buza, nikawapigia simu wale Small Planet pale Tabata, nikapiga simu mpaka kwa meneja wa kitambaa cheupe, lakini bado sijaacha pale Mpo Afrika kwa bwana Mponjoli. Kote huko nimepiga simu kwa maana ya kwamba nilikuwa nikiomba show. Kwa ubongo wangu nikasema kwamba hiki chuo hakina michezo yoyote na mimi ndo mwalimu wa michezo. Kwa nini nisijaribu kuanzisha michezo hata ya kucheza chura? Kwa sababu singeli haina ugumu. Singeli wa mara nyingi tunaonaga kina Tibuduma, tunawaonaga sisi, kina Lujo Dansa, tunawaona wanafanya fanya shughuli zao za kudansi dansi. Nikasema lazima nikusanye vijana alafu nianze kuwafundisha kudansi ili tuwe tunapiga hela kila Jumapili pale Mpo Afrika. Mimi Mponjoli mwenye kaniambia, wewe bwana, kama uko kamili basi haina shida, walete hao madansa. Sasa basi nimeacha wale wengine kule, nimeona kama akili zao fupi, hawawezi kucheza wale. Sawa, nikaamua kubagua madada wawili na nyinyi makaka wanne, kwa sababu
Miaka ya nyuma Kobe alikuwa na uwezo wa kuweka nyumba yake hapa, anaenda Misele kuzurura. Na miaka hiyo hiyo ya nyuma ndipo nilipoweza kusikia nyimbo ya kaka yako Kuch Kuch Hota Hai. Alikuwa akiipenda sana Mama Ndundulu. Mama Ndundulu alikuwa akiipenda ile nyimbo mpaka nampata Ndundulu. Haikuwa kazi rahisi. Na nilijaribu kumuuliza 666 Illuminati number Bayo, akaniambia kwamba wewe umemwambia hamna mkoba, yani wa kiganga mpaka wa kichawi, si ndio hivyo?
हाँ बिल्कुल यार, घर पे हमारे इंडिया में ऐसा कुछ नहीं है।
ये सब ऐसा कुछ नहीं, फिर में आए थे।
Mimi nafikiri aliyekalia kiti hichi mara ya kwanza alikuelekeza. Nafahamu lugha nyingi sana. Kisukuma, Kikurya, Kikwere, Kizaramo kwa mbali, ila si Kihindi. Jaribu kuzungumza Kiswahili, niliambiwa unafahamu na Kiswahili pia.
Oh, ndio aliniambia ila nimegaflika. Mi nimetokea tu India, sisi huko India hatunaga hizo vitu, na nimekuja ndio mara yangu ya kwanza, nimeambiwa kuna chuo inafundisha hizo vitu vizuri, ndio nimeambiwa nije kusoma tu hapa.
Ashpapi, hakuna kilichoharibika katika shule yangu. Ukifika nafasi unapata, na inategemea na vyeti vyako vinaeleza nini. Utasaini hapa. Hii ni fomu kwa sababu ya kujiunga, na hata hayo mavazi ambayo umeyavaa kacholi kacholi itakubidi ubadilishe. Kuna kijana anaitwa Jitu la Imani. Jitu la Imani, kama ukimfuata na ukamwelekeza kwamba Principal Balabule ameniambia kwamba nipatie mavazi, nadhani anaweza kukusaidia. Sawa sawa.
Mponjoli kasema baada ya kumaliza show atanilipa 600,000. Sasa 600,000 nyinyi mko sita. Haya, nimepiga 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 mpaka sita wote. Hamjapata hela kununua nini nyinyi? Kama nyinyi kina dada, kuna wakati mwingine kuna vitu vyenu mnavinunuaga vya asili. Hivyo lazima kila mwezi lazima ununue. Haya, hauna hela utanunuaje hivi? Lazima niweke mchongo ili kesho kesho kutwa mnikubali. Hata kama ipo siku nimefukuzwa katika hiki chuo, mnasema kabisa jamani, yule lecturer arudishwe. Nyinyi mtanipambania mie mradi niendelee kubaki hapa au niajiriwe, ndo mpango wangu. Sasa basi, mimi naamini wote mnaweza kudansi, kucheza, si ndio eh? Sawa. Sasa nimekuja na redio. Nimelitoa mbali sana hili. Ili nimelitoa kwa DJ Side mtu hatari, ili redio. Nikamwambia mimi nataka vijana wangu wafanye mazoezi leo, akasema chukua. Sasa nataka mmoja mmoja aje kunionyesha uwezo wake. Maana tafsiri yake ni kwamba nagonga biti ya singeli, alafu mmoja mmoja anacheza. Atakaye fiti katika uchezaji wake. Ah, huyo Jumapili naondoka naye kwenye show Mpo Afrika. Kama mwanamume nawaambieni kabisa kule kuna mademu hivi. Kama wanawake kuna mabwana hivi. Kule kuna Ali Masomo kule. Kuna Gabi Mtanzania kule. Hao wakiona wanawake wanaangalia namna hii. Wanalembua lembua na wao. Nitakupelekeni, nitapiga hela. Si nimeeleweka vizuri? Haya, we dada. Wewe unaangalia hapo unatia huruma. Hebu njoo hapo. Come. Nataka tuone miuno ya uzazi. Kangamoko tunawafahamu. Kuna wakati moja moja linajipiga lenyewe. Sio tena ngengingi, a piga moja moja. Nipigisha makofi, sawa eh? Aje? Wenga mwe. Sasa hapo unacheza unachelega. Yaani wewe akili zako zote zipo kwenye kuchelega tu, si ndio eh? Mtu anafanya hivi. Eh? Inakuwaje mambo kama haya? Wewe nimekwambia ucheze au uchelege? Eh? Nakuuliza. Nimekwambia uchelege au ucheze? Huko unachelega kama unamwangia mtu. Hapa tupo kwenye kuanga. Upo katika kulegesha kiuno iko. Kiuno kizito. Kwenda zako mbele ukachezee mbele huko. Mjinga nini? Nenda huko bwana wewe. Utapata tabu wewe. Wanaume wa Tanzania ukilala kama gogo wanakuacha haraka. Mjinga wewe. Haya mafunzo ya kwenda kumiliki ndoa yako baadaye ukitoka hapa chuo. Ehe. Yule kashindwa. Kiuno chake kama kimepigwa nanga. Sasa tunataka kutoka kule kwa wanawake tunakuja kwa wanaume. Wewe Toru, come. Haya, twende hapo.
Lecture, hamna haja ya kuweka mziki. Ukweli nilikuongopea, ni kelele changu tu. Sijui kucheza singeli, mtoto wa singeli, rumba, sijui chochote kile. Nikienda ba, Sehemu ya dundo au kwenye kigodoro, kazi yangu ni kusikitika.
Sasa wewe kama unakwendaga kwenye mziki kucheza uwezi, kazi yako kwa kishingo pembeni unaye unasikitika namna hii, sawa? Kasikitikie kule. Kasikitikie kule. Wewe taira nini wewe? Wewe kumsikitikia nani hapo? Atakutia nuksi show wenyewe au? Unaambiwa udansi unasema tena kazi yangu kusikitika, toka ningeenda kwenye mziki, una akili wewe? Naona kwenda wapi sasa?
Ehe, afadhali nimekuona. Wewe si ulijifanya mjanja, umeenda kunisemea, ulidhania nitapiga. Kwa taarifa yako sijapigwa wala nini.
Aha, kumbe hujapigwa eh? Sasa leo ni gusi afu nikuonyeshe cha moto.
Kumbe wewe mjui bibi yangu eh?
Niache, nitakumwagia useme sasa hivi.
Hii unanitisha, kwani unijui mimi? Ndio kome siku nyingine.
Chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi.
Lecture. Unajua mimi nimekaa pale muda mrefu naangalia. Kila naingia nakosa, kila naingia nakosa. Na mimi nikijiangalia masuala ya kucheza siyajui kabisa sasa kabla sijazalilika. Ndio maana nikaamua kujitoa taratibu niondoke zangu.
Da. Mwanangu wewe kama demu unakata tamaa mapema. Onesha kiuno chako. Mbona umefanana na sura za makilikili wewe? Ha, toka basi hapa kama kucheza. Toka hapa. Mjinga nini wewe? Hey! Yaani mtu ukimwona mfupi mweusi kama vile vile makilikili. Pale mchawi kuvaa ukindu tu kiunoni akaanza kuonyesha mambo yake na huku chini na baba nyanga. Lakini muoga tu, oh mimi naona usiniseme, mimi nitafedheka. Ah, toka toka, ondoka huko. Nyie mbona sura zenu wengine mnatia huruma. Msije mkaniambia na nyinyi mtaka kuondoka hapa. Mwisho wa siku nikakosa hata mmoja kumpata, mtanitia ujinga, umeelewa? Lakini dada nakuamini wewe, unaonekana kama umepagawa, umechanganyikiwa muda mrefu. Hebu sogea mbele kwa hapa. Tuone. Tunataka yale yenyewe kabisa yale, sawa eh? Tuonyeshe kama vile labda pengine maji yapo kwenye mfuko wa lambo, alafu yanacheza namna hii, sawa? Ah, let's go. Safi. Safi sana. Awe. Jamani. Unazungusha dada yangu mpaka mimi kuna kitu fulani kwenye moyo kimefanya. Yeah. Kuna vitu vinanishawishi lakini achana navyo tupo kikazi. Wewe kabila gani wewe? Safi. Kwanza nakupa hongera. Na Wazaramo wanaweza kweli kweli kwa sababu washazoea kucheza mdundiko. Mkinda mkinda nini kitu ambacho kimefukiwa gatini kile. Ah, dada unakatika wewe. Wewe jiandae, safari ya kwenda Mpo Afrika siku ya Jumapili unayo. Sawa eh? Haya, hatuwezi kwenda na mwanamke peke yake baba. Lazima wanaume wawepo. Eh? Huyu sitaki kumwamini sana, naona kama mlevi mbwa. Njoo wewe kwanza. Wewe nakuamini wewe, wewe huwezi kukosa kucheza wewe. Unajua tu nisingeli kama kila timu duma. Cheza kama timu duma. Twende hapo. Twende. Wewe imekuwaje una matende mwenzetu au? Una matende?
Hapana.
Una fangasi mbeleni?
Hapana.
Nini kinachokufanya wewe mpaka usijui unacheza kama hivyo? Eh? Kitu gani kinachokufanya mpaka unacheza namna hiyo? Nisikilize bwana. Sisi tuko serious hapa na mambo yetu, ushaelewa? Sasa mtu anataka kucheza kama vile labda mtu umelazimishwa. Mwili mzito kama nanga. Inakuwaje mambo kama hayo?
Lecture, huo mimi ndio uwezo wangu. Mimi siwezi kucheza zaidi hapo.
Atoka hapo, ondoka lako hapo bwana wewe. Wewe mjinga nini wewe? Yaani mtu kama vile pengine unawashwa. Chooni kwenu kuna maji ya bakteria au? Tumieni dawa za fangasi basi kabla shida kucheza kujipanua miguu. Wewe baki wewe sasa cha pombe. Unaweza kaka?
Naweza.
Unaweza?
Weka mdundo.
Twende.
Mimi baba, weka mdundo.
Twende hapo. Weka mdundo.
Weka mdundo baba.
Ndulu. Ndulu.
Mnaweza mkajiuliza nimewaita hapa kwa sababu gani? Lakini kuna udhuru maalum imetokea. Kuna muda kwamba unaweza ukahifadhi mate yako, yanaweza kakusaidia kwa sababu ya kuhesabia pesa. Wewe unayemuona hapa ni binti yangu anaitwa Ndundulu. Sasa kwa yoyote yule atakayemuona Ndundulu amepata matatizo au shida, ana uwezo wa kumsaidia. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa mimi nani? Babako mwenyewe kasema tukusaidie popote ulipo tunapokuona. Aisee, nini tatizo mama? Eh?
Yako sisi twende kazi. Basi basi cha pombe basi natosha. Ah, kweli hela natafuta kwa shida. Baba, unajua sasa miguu yako mizito kucheza uwezi, lakini umejitoa kipaumbele eti naweza kucheza. Sasa kwani nikuulize, hii sport kinyamtindili au goma gani unalocheza hapa? Hii ni singeli. Wewe unaenda kucheza hii. Nini shida?
Unajua Alexa, hapo mimi sijapata tu cha uchungu kwa sababu kisharuka kidogo, lakini nikiongezea hapo popote hapatosha.
Hivi kwa akili yako timamu, kama hapo ndo hujapata cha uchungu wacheza hivyo. Ukipata cha uchungu utacheza wewe. Haya, sikiliza. Hata Mama Samia naye ana msamaha wa rais. Na mimi nina msamaha wa principal, eti msamaha wa principal. Nina msamaha wa lecturer. Umeelewa eh? Nimekusamee kutokujua kucheza. Kwa sababu show tunakwenda kuifanyia baa. Huko baa kuna pombe. Na raha ya baa lazima aende mlevi. Kutokana na ulevi wako safari hiyo wewe upo. Kwa sababu kule kuna watu wengine kule mpo Afrika wanakuwa wanachaga bia zao nusu. Mtu kachakunywa bia yake leo akaacha nusu. Wewe nitakwambia tembeza mdomo wako kwenye meza zote, hakikisha chupa inabaki peke yake. Umeelewa eh?
Mimi naweza, wewe niamini. Alafu lecture, subiri. Ule wameondoka ondoka hapa. Kwenye 600,000 tunagawana.
Sio mabaki wenyewe. Huyu dada kwa kiuno alichokionyesha atakuwa 200,000, wewe unakula 20,000. Kwa sababu gani? Hakuna maajabu uliokuwa nayo. Alafu nimekupa faida mbili hapo. 20,000 na pia utaenda kulewa pombe za bure. Ushaelewa? Inayobaki yote ni ya kwangu. Umeelewa wewe?
Ah, basi sawa. Sasa kitu kimoja. Piga mdundo wa mwisho. Tujumuike hapa, tumomoleke wote kwa pamoja, tumeshinda, tunakwenda mambo ya umu tu.
Ah, sema wewe wasiwasi wako labda pengine unaona kama mimi nimewapeni kazi ya kucheza, mimi sijui, ndo akili yako. Mimi najua kukata miuno, wewe usichukulie poa. Mjinga ni wewe. Unataka mimi unione mimi ninapocheza, si ndio?
Ndio, tutumbuike.
Haya, sasa nataka wote tutumbuike hapa. Na haya mambo ya kwenye show tunapokwenda, likitokea jambo lolote huko kwenye show, tukija chuo hamna kutangazana.
Umeelewa eh? Sio tena tumepewa chumba kimoja mimi na huyu dada basi labda bosi laleni mule mpumzike kwanza kabla ya show. Ukirudi tena mshalewa, yo lecture kalala na mwanafunzi fulani upate show nyingine siku nyingine. Umeelewa? Haya haya. Ngoja tutumbulike.
Kidogo.
Haya hapo.
Kaka, kama nilivyokuahidi nitakusaidia katika shida yako, na muda huu natekeleza jambo hilo. Kwa hiyo sasa ninachokuomba, ukifika huko usiende ukaboronga, usije ukaenda ukafanya tofauti kama ninavyokuelekeza. Endapo utafanya tofauti, utasababisha maafa makubwa. Na maanisha wewe utakufa na mimi nitakufa. Sasa sijui wote tukifa utakuwa umefaidika na nini wewe? Sijui umenielewa?
Dada, mimi nimekuelewa vizuri. Dada, mimi nakuamini, ndio maana nimekuja kwako. Naomba na wewe uniamini. Nitafanya kama ulivyoniambia, sitakuangusha.
Nashukuru kama umenielewa. Weka hivi mikono yako. Ya mgunda. Yambe kumpoma. Yambe kukiwia. Kaka, kazi yangu mimi nimemaliza. Ila utambue una majukumu mazito sana. Usiende kuzembea huko unapokwenda. Umenielewa eh?
Mimi dada, nimekuelewa. Nitajitahidi, sitakuangusha, nitafanya kama ulivyoniambia. Nashukuru sana.
Sawa.
Usishangae mie kukuita hapa pembeni na ukajiuliza maswali mengi, mbona huyu jamaa tangu nianze kuripoti hapa chuoni hajawahi kuniletea shobo? Kweli nilikuwa siwezi kukuletea shobo kwa sababu nilikuona kama kibaraka wa principal. Sasa baada ya Kiparangotwa kuniambia kwamba bwana yule mtu mweusi ye wenyewe mpango wake mkubwa ni kupindua kama sisi mawazo yetu. Unajua mimi na yule kipara letu hili moja, si tuko wawili beta, tukakubaliana kwamba tukijaribu kupindua hiki chuo kikafa, alafu mwisho tukapata hilo karatasi. Nadhani nilikuelezea, sijui kuna karatasi tunalitaka huko. Tukishalipata ile karatasi tunaanzisha chuo, mimi na yule. Yeye anakuwa mwalimu mkuu, mimi nakuwa principal. Mwanzoni tulikuwa tumekubaliana hivyo. Sasa akaja kuniambia leo yule bwana mkubwa kanifuata, ananitega, anaona mimi chizi, sasa anaona mimi sina akili. Wewe nimemcrush, nikasema huyu mjinga kweli. Mara naondoka kwa shangazi yangu, nikiondoka kwa shangazi yangu kuna kuchukua nguvu. Nikaona wewe fala kweli wewe. Nguvu uchukue wakati nguvu unachapa hapa. Yaani mtu anayemjua principal kakwambia kabisa kwamba anataka kuungana na sisi. Na yeye anajua kabisa karatasi inapatikana wapi. Alafu ndo kwa shangazi yangu kutafuta nguvu, si chizi huyo. Ndio maana mimi nikaona nikuite pembeni nakwambiaje kaka? Mie nataka tumbwage.
Lokosoko, kulikoni?
Mtoto wa principal anaumwa, uone?
Sawa, mtoto wa principal anaumwa, lakini ulipewa maagizo kwamba ukachukue chakula ulete kambini. Mpaka sasa wanafunzi wana njaa.
Acha maneno wewe.
Yaani baada ya kufuata posho aliyoagizwa na principal na kuja na mtoto.
Afati kabisa itikadi. Watu wana njaa, mimi nimekaa getini hapo bao ni baya sana. Itikadi izingatiwe bwana.
Mimi ndo bwaga bwaga, mimi nalama mkumbange baba mmoja mama mmoja. Nataka tumbwage. Yaani tuachane naye, tukishaachana naye yule, mimi na wewe tunadili sasa. Mimi nakuwa top imda kwenye chuo, maana kama mkuu wa chuo, wewe unakuwa kama principal ambaye ndo kama huyu sasa umemuona hapo, huyu bwana Barabuli, na kupiga wewe principal pale. Na kushonea joo lako, uvae hizi nguo kata ila, kwa sababu hizi nguo unakaa chizi. Leo hii uko hapo unamsaidia yule bwana mkubwa kila kana kaa mwehu. Hata kwambii uoge, ushangai.
Amina.
Sasa ushauri wangu, tushirikiane mimi na wewe. Maana lengo langu ndo lengo lako.
Hiyo safi. Hiyo safi kabisa. Sema mi kitu ambacho nakihitaji, nataka sana uaminifu kuliko kitu kingine. Yaani ukijitilinganya ba mdogo maunda tuchikeneki, si unajua?
Kwa nini kuletee noma? Kwa nini nigeuke? Kwa nini nibadilike?
Sitaki usaliti.
Sikusaliti. Nitakutunza kama ninavyotunza mboni ya moyo wangu. Umeelewa? Hey, mimi nina mwanamke aitwa Fatuma Kilili, yuko kwa Rufiji, namtunza miaka yangu yote, nishindwe kukutunza wewe? Mimi nitakuheshimu na sitaweza kukuangusha katika hili. Tutakubaliana hivi hivi na tutaenda hivyo hivyo, sawa? Kwa hiyo kiza kitakapoingia tutaongea vizuri. Sawa?
Sawa, baridi hapo wenyewe.
Haya, poa poa.
Sio dhambi.
Mbona umechelewa sana? Angalia kuwa unafahamu dhahiri nilikupa nusu saa tu uende nje na uwahi kurudi ndani ya muda. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunafahamiana sana kwa sasa hivi, unaamua kunitania, si ndio?
Hapana, samahani, nisamehe.
Basi sawa. Usijaribu kurudia tena hii tabia siku nyingine. Kwa maana nikisanga nikifunga msongo huwa natunza msingi, hata lecture najua hichi hata nyoko umeninyaka. Nenda.
Ujumbe wako nimeupata ndugu yangu M Special. Nitakuja Kenya. Kosovo utamuumiza mwanangu, Kosovo utamuumiza.
Samahani mkuu wangu, samahani sana, nimechanganyikiwa juu ya huyu mtoto. Huyu nimemkuta amelala pale barabarani, umeona bwana, nikashangaa huyu sio mtoto wa mkuu huyu, anajinyonga nyonga, umeona, anajishikashika, umeona, mara kichwa anasema kinamuuma, nywele zinamuuma, bandama, figo, yani analalamika tu, anaumia. Mwambie babako.
Ndundulu mama, Ndundulu. Una shida gani binti yangu?
Hivi hivi aongei, acheki, azungumzi. Ah, walimwengu.
Sawa. Lakini unajua Kosovo, mimi nilikuagiza kwamba uweze kuleta mahitaji hapa chuoni na wanafunzi waweze kula. Sasa inakuwaje unakuja bila na mahitaji hapa Kosovo?
Aya. Mama.